Bwana time hapa tuko na Dogo Patten last born wa Tanzania. So ni msanii ambaye amekuja na ngoma mpya ambayo inaitwa Nishike Mkono. So ni msanii ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu. Sasa leo amekuja na ngoma yake ambayo inaitwa Nishike Mkono. Ni ngoma kali kweli kweli, na kati ya wasanii ambao wasingeli ambao wanakimbiza huwezi kumwacha Dogo Patten. Ni msanii ambaye anafanya vizuri na ana mashabiki zake ambao wanampenda na tunampenda pia, so kwa sababu ni msanii ambaye anaimba ladha fulani vya amazing. So unajua maisha Patten ni maisha fulani hivi ambayo yametoka mbali na moja ama nyingine, so ana historia yake fulani hivi. Kipindi hicho bana yuko na Dogo Sergeant. Dogo Sergeant pia na Dogo Patten walikuwa ni watu ambao marafiki wakubwa, na tuseme kama ilikuwa ni kundi, lakini bwana Dogo Sergeant alionekana na kipaji kikubwa sana kuliko Dogo Patten, na dakika ya mwisho Dogo Sergeant bana wakamchukua, alafu Dogo Patten kama wakamtelekeza fulani hivi. Lakini yes, Mungu sio Asumani bana, na Asumani hajawahi kuwa Mungu. Dogo Patten akaangukia kwenye mikono ya watu salama ambao bana akina Zuchu akamshika mkono na tunakuja kuona jinsi ambavyo ana ladha kali. So nakwambia kwamba kwenye mafanikio ya mtu yoyote bana kuna mtu ambaye anatakiwa yupo nyuma yake anamshika mkono na kumfikisha kwenye jiji la ahadi. Bwana Dogo Patten, baada ya hapo tunaona vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni vya hadhi ya juu, tunaweza tukasema vya hadhi ya nyota tano. So tunampa maua yake, na Dogo Patten ni msanii ambaye ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Nishike Mkono, na hadi hapa napokuambia bana iko on trend pale mjini YouTube. So isisahau kwamba hiki kipindi bana ni kipindi kigumu haswa haswa kwa wasanii, kwa sababu wasanii wengi wameachia ngoma na hazikwenda viral, kwa sababu tuseme kwamba hiki kipindi bana tunajua kuna machafuko ambayo yalimetokea hapa katikati kwenye masuala mazima ya nchi kidogo, so mambo yalikuwa ni mengi, lakini Dogo Patten na tumeona wasanii wengi bana ametoa ngoma, lakini pia hazikwenda viral kwa kiasi ambacho tulitarajia. Ni unajua mtu kama Alikiba akitoa ngoma bana tushazoea viewers milioni 2 huko milioni ngapi, so tunaona ngoma zao bana zipo kawaida kipindi hichi kutokana na jinsi ambavyo mashabiki hawako poa, labda wako na mambo mengi, unajua mambo ni mengi, so ambayo yanawafanya wasiwe sawa kwenye masuala mazima ya kusikiliza mziki mzuri, mambo ni mengi. So pia Dogo Patten bana ni msanii ambaye ana ladha tofauti tofauti, yani ladha yake ukisikiliza bana na ladha tofauti na wasanii wengine wa Singeli. So ukimtaja Dulla Makabila anajulikana na ladha fulani hivi ambayo kali. Ukimtaja mtu kama D-Voice pia ni mtu ambaye ana ladha yake ambayo mziki wake ukisikiliza bana ana ladha yake kali. Akina Elisha wana ladha yao fulani, lakini pia Dogo Patten bana mziki wake ukiusikiliza kwa makini ana ladha fulani yani amazing, mambo ni mengi. So yeah, hata ngoma yake ukisikiliza kwa makini bana ni ngoma ambayo amezungumzia maisha fulani magumu ambayo yuko nayo. So anamuomba Mwenyezi Mungu bana amshike mkono kwa sababu maisha ambayo yuko nayo bana so poa na binadamu ambayo amemzunguka au amtakii mema, so peke yake atoweza. Ndio maana anamuomba Mungu amshike mkono ili afike jiji la ahadi. Mambo ni mengi. So huu ni Dogo Patten, wazee wa kupenda mziki mzuri, tunawaachia na ngoma ambayo iko on trend hadi sasa hivi, anazidi kusumbua na tunajua ukizungumzia wasanii ambao wanasumbua wasingeli sasa hivi hatuwezi kumtoa Dogo Patten. Ngoma zake kila ngoma ambazo ametoa ni kali. Unajua ukiangalia ngoma ambayo ametoa na Zuchu pia ni kali, ambayo ilifuata enzake pia nayo ilikuwa kali. Watu wengi wanamsupport na nini, na hii hata hii hapa bana nayo ni kali, ukikaa ukisikiliza kwa makini wazee wa kupenda mziki mzuri kama mimi hapa bana, lazima utaiplay mara tatu tatu, yani utairudia ili usikilize mziki ambao mzuri, mziki ambao unakupeleka kwenye film tofauti, yani kwenye mawazo ya utofauti kidogo. So mambo ni mengi kwa watu ambao wanapenda kusikiliza mziki mzuri. So huu hapa mziki wa Dogo Patten. Yes, kitu gani ambacho unaona kwa upande wa Dogo Patten kwa usanii wake na jinsi ambavyo ipo kwenye game ya masuala mazima ya Singeli? Je, yeah, unamfananisha na msanii gani hivi? Yeah, au ndo ile yake kibosoboso? So mambo ni mengi sana, kusubscribe ili wa kwanza kupata update kwenye masuala mazima ya music, yes, masuala mazima ya kila kitu ambacho kinaendelea bana, mimi nitakuwa nakuletea mezani na pia utaenda kukisikiliza kwa makini na kukijadili, na pia nitadondosha comment yako hapo, nitakujibu. So hii ni CLAVO TV. Yes, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata update ambazo zinaendelea.